Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. So leo tunaenda ku create muonekano huu. Kama umeupenda, stay tuned ili uweze kuona step by step jinsi nilivyo create muonekano wangu. Tayari nimeshatengeneza nyusi zangu. Yeah, now twende tuka create muonekano wetu wa leo. Na leo nitatumia eyeshadow palette hii hapa. Oh. Hii hapa ndo nitakayotumia. So twende sasa tukaanze ku create muonekano wetu. Let me zoom you in. Kwa kwanza nachukua eyeshadow kavu na paka moja kwa moja, kama hii ndo kama transition color yangu, napaka juu ya crease area, lakini sifiki kwenye brow bone. So kama unavyoona, nimeanza na rangi ambayo inafanana na ngozi yangu, taratibu nikabuild mpaka nimefika kwenye muonekano huu. Nao ninaenda kukata crease yangu, na dhumuni sio kupata muonekano wa cut crease, no, dhumuni ni kuisafisha eyelid yangu ili niweze kupaka eyeshadow zangu za mng'ao. So nachukua concealer ambayo iko light kidogo na brush yangu nilotumia kusafishia kwenye jicho. Kama unavyoona, nimesafisha eyelid yangu. Now ninaenda kupaka eyeshadow zangu za mng'ao.
Then narudi kwenye eyeshadow zangu ambazo ni kavu. Now nachukua ile rangi yangu niliyopaka mwanzo kwenye transition color, nina blend kwenye crease yangu rangi zote kwa pamoja. Kama mnavyoona, nimeridhika na eyeshadow zangu. Sasa naenda kupaka eyeliner. Eyeliner natumia eyeliner ya gel ya kawaida tu ya Kiss Beauty ambao watu wengi wanaita wanja wa lulu. Unaona? Hiyo ndo eyeliner yangu ninavyoifanya. So naenda kuchora eyeliner nyingine off camera, nitarudi. Kama mnavyoona nimechora jicho langu lingine off camera. Now tunaenda kwenye foundation. Tayari nimesha apply primer yangu, nimeshapaka primer yangu. Now naenda moja kwa moja kwenye foundation. Napenda ku apply primer mapema ili iweze kuingia vizuri kwenye ngozi yangu. I'm using this brush kupakia foundation yangu.
Nikisha blend concealer, nachukua ile brush yangu ya foundation napitisha huku pembezoni ili kuondoa harsh line. Poda yangu hii hapa ndo ninatumia kuset concealer yangu. Sehemu ambayo naacha poda yangu ikae kwa muda mrefu ni kwenye pua. Tayari nimesha set poda yangu, so wakati na bake pua yangu nachukua poda ambayo iko darker than my skin tone ili niweze kucontour. Poda ambayo ndo ninayopaka kwenye uso wangu wote, poda ambayo iko sawa na my skin tone. Tumia poda hiyo hapo kuset uso wangu wote. Nimeridhika na muonekano huo nauona hapo. So now naenda kwenye lipstick. Leo sitaki kupaka lipstick ambayo itang'aa, hiyo na lipstick naenda ambayo sio color zile ambazo very bold. Naenda na nude. Okay guys, so huu ndio muonekano wangu wa mwisho. I hope mmeenjoy video yetu ya leo na mmependa muonekano wangu. Kama umependa basi usiache kunipa like, please give me a thumbs up hapo chini. Pia comment kwa kile chochote ambacho umekipenda na kile ambacho hujakipenda pia comment ili niweze kukifanyia kazi kwenye video zinazofuata. Vile vile usiache kusubscribe kwenye channel yangu ili tuweze kuendelea kuwa pamoja. Kwa please subscribe, alafu bonyeza kitufe cha kengele ili kila ninapokuwa na upload video uweze kuwa notified.
Until next week, tutaonana tena kutengeneza muonekano mwingine. Bye.